Wanabunge oye! Huyu ndio KBB mwenyewe. KBB. Yaani 10 bila break. Lazima aendelee without fear or favor. Na tuko hivyo na si kwa maombi. Tunaenda na hiyo na si tafadhali pia. Nimesikia Wamuchomba mwenyewe akilialia na bweka bweka pale kwa press conference anakibweka bweka. Ambayo ni jambo mbaya, lakini kuna vile wako na channel. Mimi sina avenue, yeye ako na avenue ya pale parliament. Anaweza kuingia na itisha statement. Anaitisha statement kwa wani? Kwa Murkomen. Huyo mwenye ameshindwa na kazi. Mimi ni wa serikali, lakini kazi kama imekulemea lazima niseme kazi imekulemea. Siwezi kucheza na safety ya mwanabunge mwenzangu. Murkomen kama security minister wetu, wakati ulinyang'anywa security na Uhuru Muigai Kenyatta, ulilia. Lakini saa hii una apply juu power imeshift. Sasa saa hii wewe una apply ile kitu ulifanyia, sasa unakuja kufanyia mwenzako. Hiyo ni mbaya, number one. Umesema tena jana umetoa press conference ati wanasiasa ndio wako na hao magenge. Wewe ukiwa mmoja wao ulikuwa mwanasiasa, inamaanisha uko na hao genge na unawajua, wanajua, wanasema waezi wanajuana kwa kilemba, inamaanisha unawajua. Unataka kufanya nini hii genge ishe? Hiyo ni kitu ingine. Gachagua, ukiwa kwa serikali ulisema ulikuwa unaunga serikali mkono mia kwa mia. Ulikuwa una support, wakileta bill mbaya una support. Mimi sikuchagua Ruto. Na mwizi ambao ulinichagua ndio nafanya nayo kazi, ambayo nitafanya naye kazi mpaka contract yake ishe. Sasa na hiyo si ati nitakubembeleza, tuko hapo hapo hapo. Alaba Mungu anichukue kabla bado nitampigia tena. Ulitoa evidence ati Ruto kiongozi wetu ambao umemdhalalisha ati yeye ndio commander wa RFF. Hiyo statement kama ungekuwa na evidence kamili ungeenda kwa DCI utoe huko. Mimi wache kunilelea, mimi hakuna kitu nitafanya. Peleka evidence kama watu wanauawa Southern Sudan, wewe unakuja kunitolea kwa press. Mimi nifanye nini? Si upeleke kwa DCI wachunguze hizo vitu. Polisi yako kuna kanja pale mkubwa wao. Hiyo ndio sheria, fuata channel. Mimi wacha kuja kunililia, unanilia nini? Mimi sitakusaidia na kitu. Peleka pale wajue. Umesema Ruto alikuwa anakupatia order uite vice president wa Southern Sudan. Nadhani Southern Sudan hakuna serikali kulingana na mimi. Hawana vice president, hawana government. Sasa unaita nani? Ulikuwa unaita nani? Na serikali ndio imefanyia upinduzi. Unaita nani? Hakuna mtu, hakuna kiongozi. Unaita nani? Hiyo ni uongo mtupu. Baba, sema ukweli maana ukweli iko. Wacha kudanganya Wakenya na simpa. Unataka sympathy kwetu. Mimi sitakupigia kura hata kukuja kuchaguliwa. Lazima unieleze ukweli vile kuko. Sitaki uongo. Mutahi Kahiga, huyo gavana wa Nyeri. Naona umeona mwangaza pale pale mbeleni ulikuwa umekosa njia. Lakini Mungu, nimeomba Mungu zaidi akakuonyesha mwangaza ukakuja saidi yetu. Na kuomba tutafutie watu kama 10 hapo Nyeri. Wakuja tuunge mkono, tukae nao. Na hao watu 10 pia watafute watu 10 wengi. Nataka tukue wengi hapo Nyeri, tuunge serikali mkono. Juu serikali lazima iendelee na serikali lazima ifanye kazi. Muchomba, wewe lilia parliament. Na niko na kijana hapa wa Muchomba. Anatafuta security, anaweza hata atakulinda vile inatakikana. Nimulikie huyu kijana wangu. Atakulinda, si lazima bweke bweke. Ulikuwa wapi? Ulikuwa kwa radio. Hukuwa na security. Kwani huwezi kujilinda? Kwa hiyo wakati ulikuwa unajilinda, sasa unalia nini? Kuja uchukue security wangu hapa, ni kijana mdogo, pesa hata chukua mob, ni kidogo tu na anakulinda vile unatakikana. Na ni huyo ni KBB mwenye.
KBB mwenyewe.